Mpendwa, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, hebu kidogo tushare neno la Mungu. Hebu yasikilize maneno ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ya kwanza tu. Hebu nisome katika lugha ya Kiarabu usikie Yesu anavyosema. Anasema, la tadhtarubu qulubukum antum tu'minuna billah fa aminu bi, msifadhaike mioyoni mwenu, nyinyi mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Kuna nukta, kipengele muhimu sana, msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu ametupa njia nzuri, lakini ikiwa hutaki kufadhaika, maanake lazima nini? Umwamini Mwenyezi Mungu na umwamini Yesu Kristo kwamba alitumwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Lakini ukibaki kwamba hutamwamini Yesu, utabaki anytime unafadhaika. Kwa hivyo kuna mtu yote anafadhaika, anayumbayumba, ana hakika na Yesu Kristo aliye hai. Vile vile Mungu akasema katika kitabu cha Isaya sura ya 30 na 29 aya yake ya 11, anasemaje? Mpendwa, kama vile tumesikia maneno ya Yesu Kristo mwenyewe akisema tusifadhaike, yapo maneno mengine mazuri katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 aya yake ya 11. Mungu anatuwazia mawazo mazuri, maneno mazuri. Ikiwa Mungu anatuwazia mazuri, mimi na wewe, kwa nini tujiwazie mabaya? Wakati wowote usijiwazie mabaya, bali jiwazie mazuri, ukijua Mungu aliyekuahidi si binadamu awe na geugeu. Vile vile Mungu akasema katika Yeremia sura ya 33 aya yake ya 3, akasema nini? Amesema katika Yeremia ngapi ile? 33 aya yake ya pili ya 3. Mungu wetu aliye hai ametuandalia nini? Anavyosema mwenyewe, anasema tumwite. Kwanza kwa Kiarabu anasema ud'uni fa ujibak, niiteni nitakuitikia. Mungu ndiye anaahidi, niiteni nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa makubwa ambayo huyajui. Kwa nini nafasi hii tusiichukue ili tumuite Mungu wetu? Ndugu zangu, Mungu anasema tumuite, na kabla hujakwenda kwa mtu kukuombea, muite Mungu wewe. Mungu anataka umuombe, ameahidi kabisa, anatuwazia mema. Yesu amesema tusifadhaike, amesema tumuite. Hizi aya na zingine zinamtosha kwa yule anayesema ni mtoto wa Mungu kutembea kifua mbele akijua ahadi ya Mungu ni ya milele. Sitaki kukuchosha, lakini soma Biblia kwa makini, utaona raha nafsini mwako. Mungu atubariki sote tunaposhia neno la Mungu. Amen.